Leo katika historia nawaletea simulizi ya mbabe wa wababe katika mchezo wa mieleka kwa nyakati za hivi karibuni, na si mwingine ni mwamba kutoka katika brandi ya SmackDown WWE, waweza muita Roman Reigns. Usisahau kusubscribe chaneli yetu Levium TV pamoja na kugusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya za simulizi mbalimbali tutakazokuwa tunazitoa mara kwa mara. Asanteni. Jina lake halisi ni Late Joseph Anoa'i au anatambulika katika ulimwengu kama Roman Reigns. Alizaliwa Mei 25 mwaka 1985 katika kitongoji cha Pensacola jijini Florida nchini Marekani. Ana urefu wa futi 6 na inchi 3 pamoja na uzito wa kilogramu 120. Patricia Hoka ni jina halisi la mama mzazi wa Roman Reigns, huku babake mzazi anajulikana kwa jina la Sika Anoa'i. Katika familia hii Roman Reigns ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wawili, huku kakake anajulikana kwa jina la Rosary Anoa'i aliyezaliwa Aprili 7 mwaka 1970. Roman Reigns alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya kanisa iliyoitwa Pensacola Catholic High School na baadaye kufanikiwa kuhitimu elimu yake ya sekondari katika shule ya Escambia High School na baadaye kuhitimu masomo yake ya elimu ya juu katika chuo cha Georgia Institute of Technology. Usichokijua kutoka kwa Roman Reigns, kabla ya kujikita katika mchezo wa mieleka, Roman Reigns ni mchezaji mzuri wa mchezo wa mpira wa rugby na alifanikiwa kucheza katika timu tatu kwa nyakati tofauti tofauti. Mwaka 2006 alisajiliwa na timu iliyokuwa ikiitwa Minnesota Vikings na alidumu kwa muda wa msimu mzima kabla ya kuuzwa katika timu ya Jacksonville Jaguars mwaka 2007, na huku timu zote zikiwa zinacheza katika ligi kuu ya rugby katika taifa la Marekani. Baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka miwili nchini mwao Marekani, mwaka 2008 Roman Reigns alipata dili jingine katika timu nyingine iitwayo Edmonton Eskimo ya nchini Canada, na baadaye mwaka 2009 alitangaza rasmi kustaafu kucheza mchezo huo wa mpira wa rugby. Tukiacha mafanikio makubwa aliyopata katika mchezo wake wa mieleka, pia vile vile Roman Reigns mwaka huo huo 2008 alipata tuzo ya Defensive Player of the Year katika mashindano ya ACC Atlantic Coast Conference baada ya kufanikiwa kublock mpira 40 na kufanya tackling 4 katika michuano hiyo iliyofanyika katika nchi ya Canada. Na ilipotimu mwaka 2010, Roman Reigns aliingia rasmi katika tasnia ya mchezo wa mieleka na kuingia na kusaini mkataba na kampuni yenye lebo kubwa zaidi duniani WWE, World Wrestling Entertainment. Kutokana na udogo na ugeni katika tasnia hiyo ya mieleka, waajiri wake walimpeleka katika lebo nyingine iliyokuwa chini yao ya FCW, Developmental Territory Florida Championship, ili aweze kujifunza na kupata uzoefu, huku kwa wakati huo Roman Reigns alikuwa akijitambulisha kwa jina la Roman League. Na ilipotimu Januari 11, 2011, Roman Reigns alipanda ulingoni kwa mara ya kwanza katika pambano lake dhidi ya Alex Riley, na ndipo nyota yake ilipoanza kuwaka kwa kumshinda mwenzake huyo na kufanikiwa kushinda jumla ya mapambano 30 katika msimu wake huo wa kwanza wa mwaka 2011. Baada ya kufanya vizuri na kupata uzoefu wa kutosha katika mwaka wake huo wa 2011, ilipotimu mwaka 2012, waajiri wake WWE walimuunganisha Roman Reigns pamoja na wenzake wawili ambao ni Dean Ambrose na Seth Rollins na kuunda tag team yao iliyokuwa ikiitwa The Shield. Katika kipindi chote cha tag team yao iliyokuwa ikiitwa The Shield, Roman Reigns pamoja na wenzake walipata mafanikio makubwa kwa muda mchache na mfupi pale walipofanikiwa kubeba mikanda tofauti tofauti ikiwemo ile ya Tag Team of the Year waliobeba mwaka 2013 na ule wa WWE Raw Team waliobeba mara tatu mfululizo na ule mwingine ulioitwa WWE International Championship waliobeba mara mbili mfululizo na ule wa mwisho waliobeba mwaka 2014 WWE USA Championship waliobeba mara moja. Baada ya kudumu katika kundi la The Shield, ilipotimu mwaka 2014, waajiri wake WWE walimtambulisha rasmi Roman Reigns katika ulingo wa SmackDown kama single player na kufanikiwa kupata mafanikio makubwa. Mapambano yaliyotambulisha zaidi Ni lile pambano alilopigana na Undertaker na kufanikiwa kumshinda mwaka 2015, na pambano jingine ni lile alilokutana na Brock Lesnar ambapo walikutana mara mbili kwa nyakati tofauti tofauti na kila mtu alishinda mara moja. Na pambano lililomjengea heshima na umaarufu zaidi ni lile pambano la kugombea mkanda mkubwa kuliko yote katika lebo ya WWE, mkanda wa WWE Heavyweight Championship, pale alipokutana na mbabe Daniel Bryan na alipofanikiwa kumshinda na kuchukua mkanda huo. Sanjari ya kuchukua mkanda huo, pia vilevile Roman Reigns amefanikiwa kubeba mikanda mingi kama Universal Championship aliochukua mara tatu mfululizo, na ule mkanda wa WWE World Champion aliochukua mara 4 mfululizo, na ule mkanda wa WWE Championship aliochukua tena mara tatu mfululizo, na ule mkanda wa WWE Intercontinental Championship aliochukua mara moja, huku bila kusahau ule mkanda mkubwa zaidi wa WWE Heavyweight Championship aliochukua mwaka 2015. Ukiachana na rekodi zake za kutisha pindi anapokuwa ulingoni, Roman Reigns ni baba wa watoto watatu na mkewe aitwaye Galina Becker aliyefanikiwa kumuoa mwaka 2014, huku binti yake akiitwa Julia Anoa'i pamoja na vijana wake wadogo mapacha ambao majina yao hayajawekwa wazi mpaka hivi sasa. Na hii ndo ilikuwa simulizi ya maisha ya mbabe wa kutisha na kuogopewa zaidi katika ulingo wa SmackDown WWE, na si mwingine ni Roman Reigns kutoka katika utawala wa Roman Empire kama anavyojinadi mwenyewe. Ni mimi msimulizi wako Levira Ibn Rajon, asanteni sana.